Maudhui imeeleweka kubwa, tulifanye kazi na hili. Ndugu zangu Waislamu, tunalitangaza kwa Waislamu wote, tutoe sadaka zetu kwa nia ya maksudi kujenga hii nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tunakaribisha hata kama kutakuwa kuna mtu anamdhamini wa nje hapa Mafia, ndani ya Mafia, waje kutusaidia. Taawanu ala birri, kusaidiana kwa wema. Ndio hivi ndugu zangu Waislamu. Sasa kwa hiyo mimi sina maneno mengi, natoa tangazo hili. Kuna Muislamu katoa pesa yake hii, anahitaji dua, sadaka hii kwa ajili ya Allah. Na sasa namkaribisha Sheikh Abubakari Sharifu kuzindua mchango kwa ajili ya utengenezaji wa jambo hili. Kwa hiyo mwenye shilingi 50,000, mwenye mabilioni, anamdhamini hapa, anaweza kaja kutujengea wote msikiti, na sisi sadaka zetu kwa tunatoa, basi inshallah tunakaribisha. Karibu Sheikh Abubakari kuzindua mchango.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbona tunatia kinyonge vipi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuswalieni Mtume, tuswalieni tena Mtume. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islam, jambo la kwanza kabisa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha kuiswali swala hii ya Ijumaa kwa pamoja mbele ya takbiri ya Imam. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu. Watukufu wa Islam, Shekhe kasimamia kwenye hutuba kwamba tusiwe wa binafsi, tusiwe wachoyo, na ndio maana leo kunazinduliwa jambo la michango ya msikiti. Waislamu, tujengeni msikiti. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la khaira fi kathirin min najwa illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahi baina nnasi. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume, hakuna kheri katika kundi la watu wengi. Watu wengi ambao wamekaa sehemu moja wanazungumza, sehemu hiyo hakuna kheri, illa man amara bisadaqa, isipokuwa wale wenye kuamrisha sadaqa, au maarufin, au kuamrisha mema, au islahi baina nasi, au kufanya suluhu kati ya watu. Leo Allah ametuletea jambo la msikiti. Msikiti wetu tunaona hali yake ilivyo. Kama hali ya msikiti tunaona hali ilivyo, tunahitaji sadaka zenu kwa ajili ya kujenga msikiti. Tujengeni msikiti. Msikiti unahitaji bati, msikiti unahitaji mbele kuvunjwe kote huku kuimarishwa upya. Waislamu ni msikiti wetu. Mtume Muhammad amesema, man bana lillahi masjidan, mwenye kujenga kwa ajili ya Allah msikiti, bana Allah baitan fil janna, Allah atamjengea nyumba mtu huyo peponi. Angalia, wewe unajenga msikiti wa tofali, Allah anakujengea nyumba peponi. Nyumba ya aina gani ambayo kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala anakujengea peponi? Wewe Allah anakujengea nyumba ya aina gani? Na ndio maana Allah anatuhimiza sisi tutoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kahimiza kutoa kuwapa maskini, Allah kahimiza kuwapa mafukara, Allah kahimiza kufanya katika mambo ya khairati. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, sab'atun, watu wana saba, yudhilluhum Allahu yawm al-qiyama fi dhillihi, watu wana saba siku ya kiyama watapata kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, yawma la dhillu illa dhillihi, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema, rajulun tasaddaqan bisadaqatihi, mtu wa kwanza ni mtu ambaye ametoa sadaka kutokana na sadaka yake, fa akhafaha, akaificha, hatta la ta'lamu shimalahu ma tunfiqu yamina, mpaka usijue mkono wa kushoto kitu gani kimetolewa na mkono wa kulia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Said Hamza Osmani, ni imamu wa masjidi hii Takwa. Kwa inshallah nia na makusudio kwamba kutangaza biashara hii ya kutengeneza msikiti ambao umeathirika huku mbele upande wa kibla umepasuka. Kwa hiyo gharama yake ni kubwa sana na paa lake limekuwa linavuja sana, kwa tunataka kuinua juu ili mradi kwamba mazingira ya msikiti yakae vizuri. Kwa hiyo tunatangaza biashara hii ya kufanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa wadhamini wajitokeze hapa Mafia, na hata kama wapo wa nje, basi tunatangaza hii biashara, ndugu zangu Waislamu, ya kufanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ile jambo zito lina gharama kubwa. Na waumini tutafanya michango ya kila Ijumaa kwa Ijumaa, ili ya mradi kwamba tupate kukidhi hili jambo la kutengeneza msikiti huu. Na huyu ni katibu wa msikiti huu na ndio mweka hazina, naye atakuja kuongea ili ya mradi kuweka sawa hili jambo. Kwa hiyo karibu sana katibu, kuja kuongea kuliweka sawa hili jambo la msikiti wetu inshallah. Falatafadhali. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wa Islam, hapa kama mazungumzo, maelezo ya mazungumzo ya mwanzo na mazungumzo mengi kuhusu msikiti wetu huu hapa Bondeni Pwani. Huu msikiti uko maeneo ya bandarini, Kilindoni, Mafia, upo katikati ya mji. Lengo la mazumuni ya msikiti sasa hivi umekuwa mchakafu na michango tuliokuwa nayo haiwezi ikatuboreshea huu msikiti. Lengo nataka kuuboresha huu msikiti. Kwanza bati zake haziko vizuri, bati nyingi mbovu au tuseme yote mbovu. Alafu isitoshe huu msikiti bado uko mfupi, ndani singbodi zote zimeharibika, paa yake mabati hayako vizuri. Kwa hiyo kama tutapata wafadhili, Mungu kawapa uwezo na wazidishie zaidi ya hapo, waje kutuboreshea msikiti wetu kwa kupandisha tofali mbili tatu juu, kuweka bati zingine kama sauzi, alafu vile mbele kwa kurekebisha kwenye kibla, kubomoa, kutoa zile mihrabu zile ya kizamani, kuweka mihrabu ya kisihizi. Kwa hiyo hali inajulikana, hali si nzuri, na uwezo kwa kweli wa kufanya shughuli hizi hatuko vizuri.
Na tuna ujenzi wa madrasa
Pia madarasa yetu ikipatikana rangi, floor mzuri, nayo ipo hapo, watoto wanasoma kwa wingi, kwa kuwa tu leo Ijumaa hawakuhudhuria, nayo vile vile inahitaji maboresho.
ujenzi.
Kwa hiyo inshallah Allah atufanyie wepesi, fanye hayo yote kwa ajili ya Allah, hakuna zaidi malipo tutayapata kwa Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sisi mchango wetu itaendelea midogo midogo, lakini kwa kweli itakuwa haikizi haja, tutachelewa sana. Kwa hiyo nguvu ya ziada tunaziomba insha Allah, Allah atufanyie wepesi. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala.